Ni takriban sasa miaka 2 nilikuwa na Chama cha Mapinduzi. Nimezunguka sana nchi hii, nimezunguka mara mbili. Wakati wa kwanza tukiwa tunazunguka na makatibu mkuu wa chama na mwenezi wakati ule akiwa Nchimbi. Kuzunguka nimezunguka sehemu nyingi, na vile vile nimeshiriki katika kampeni ya uchaguzi mkuu wa uliopita mwaka jana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo niweke wazi kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi sijagombana na mtu.
Mm.
Nimeshirikiana vizuri na viongozi wa kata wa Chama cha Mapinduzi hapa Iringa mjini, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, wengine wako hapa ni viongozi wa taifa. Nimeshirikiana nao vizuri, sijagombana na mtu yoyote kama Wanairinga na kama Watanzania, na sitegemei kugombana na mtu yoyote, isipokuwa maamuzi yangu haya ni maamuzi binafsi, na nikiamua au nitakapoanza kuchallenge sera za Chama cha Mapinduzi, sio namgusa mtu binafsi, ni mashindano ya hoja katika kutawala katika kuongoza. Kwa hiyo naomba lieleweke wazi, maana mtu asije akasema labda nimeondoka nina ugomvi na mtu yoyote hapa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Haujagombana na
Sijagombana.
Mm.
yeyote.
Na kama vile ambavyo nilivyoondoka Chadema, natambua kwamba niliwaumiza watu wengi sana waliokuwa wameniamini, na ndio maana nimeomba radhi kwamba nilikosea. Wengine niliwaamini, lakini unapokosea dhamiri kikugusa, unaomba radhi palipokosea, na kukosea kwangu ni ubinadamu. Mimi ni binadamu, naweza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi, naweza kuchagua vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo nasema nimetoa mzigo kuendelea kuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi, naona hatuko compatible. Yani kuna application zingine ukiweka kwenye iPhone zinakataa kwa sababu they are not compatible.
Mm.
Yani hatuendani. Sisemi wao ni yani haviendani, ni kama Android na na Apple.
Na Apple labda pengine.
Kwa hiyo hatuendani. Kwa hiyo nimeendelea kuwa CCM nikiendelea kuwa na marafiki ndani ya Chadema, japokuwa wengine walichukia, walinuna, lakini wengine wanaonielewa vizuri tuendelea kuheshimiana. Hilo niweke msingi huo kwamba sina ugomvi na mtu yoyote, isipokuwa tunaweza tukashindana kisera, tukashindana kihoja.
Okay.
Sasa sababu kubwa iliyonitoa Chadema, niliondoka kwa sababu kulikuwa na sababu iliyonitoa Chadema.
Chadema, yes.
Kabla tujaenda huko sasa, turejee hapa kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi ambako umesema kwamba wewe yani hamko compatible, yani kuna baadhi ya vitu umeona kabisa hivi vitu umeviona lini? Uliviona tangu mwanzoni ama umeviona sasa hivi, Msigwa?
Unajua, unajua wazungu wana msemo mmoja wanasema the grass is greener the other side of the fence.
Baada ya kuwa ndani ya chama.
Ukiwa kwa mbali vitu vinaonekana kama viko vizuri, lakini ukisogea unaanza kuona hizi nyasi kumbe unatakiwa uzimwagilie.
Vizuri.
Kwa hiyo sidhani kwangu hapa itakuwa mwafaka kuchambua taratibu na namna ambavyo CCM unaendesha.
Mm.
Tumeshana vizuri na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu, mwenyekiti wa wilaya na kama nilivyosema na viongozi wengine MCC, tumeishi nao vizuri kabisa. Lakini yani sio nyumbani, sio mimi. Mimi ni mtu wa kusema haki, mimi ni mtu wa kunyosha maelezo, mtu wa kusema ukweli. Sasa kuna vitu ambavyo naona nikiwa upande huu ile umimi nashindwa, naanza kuwa bata wakati natakiwa niwe eagle. Sasa hii dunia tunaishi mara moja, kwa nini niishi kwa kusuffocate? Eh, lakini cha pili kikubwa, hayo labda mengine yanaweza kuvumilika, lakini kikubwa hasa mauaji ya tarehe 29 Oktoba, nilivyoona wale vijana wanauawa, wanapigwa risasi, vijana wetu, ile ilinitesa sana, na ndio maana baada ya uchaguzi sikuzungumza chochote, ilichukua muda mrefu sana.
Okay.
Lakini kikubwa zaidi, siku moja nimekaa na mtoto wangu wa miaka 18, anasema, "Baba, hivi na mimi ningekuwa nimeuawa kama hao watoto ungeendelea kusema kidumu Chama cha Mapinduzi?" Mimi ni kiongozi, naamini kwamba viongozi lazima tutoe majibu watu wakiuliza. Unapokuwa kiongozi, umebeba dhamana ya kuongoza watu. Watu wana vitu ambavyo ndani ya mioyo yao vinawaumiza. Leadership lazima tu provide majibu. Sasa vijana hawa, ni kweli kuna changamoto nyingi, wanatakiwa waelekezwe, wafundishwe, waonywe, lakini hatuwezi kuwaonya kwa risasi. We cannot kill our own people.
Mhm.
Kwa hiyo hii imenitesa, nikaona hapana, utu na ubinadamu ambao baba wa taifa alitufundisha, lazima tusimame kwenye haki. Na kibaya zaidi haya mambo sikuona wanasiasa wenzangu waliosimama kidete kuyakemea.
Sawa.
Ukimwondoa Jaji Sinde Warioba, lakini wengine wanaona kama ni mambo ya kawaida tu. Binadamu hawezi kuwa kama kuku. Kumekuwa na achilia mbali yale mauaji, kumekuwa na utekaji, watu kupotea. Sasa watu hawezi kupotea kama kuku alafu tukakaa kimya. Na mimi ni muumini wa mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Bonhoeffer kule Ujerumani wakati wa utawala wa Hitler. Alisema kukaa kimya mbele ya uovu ni kushiriki uovu. Silence in the eyes of evil is evil. Sasa lazima tuseme hili ni taifa la wote, yale mambo sikukubaliana nayo hata kidogo.
Nani ambaye alihusika kwenye yale mauaji? Kwa sababu ukiangalia tume zote mbili, tume ya kwanza ya Mohamed Othman Chande imekuja ikieleza tu chanzo ni nini na idadi ya watu waliofariki na mambo kama hayo, imeishia hapo, na kuna nyingine ambayo ameiunda Mheshimiwa Rais ya tume ambayo ni ya kijinai ambayo ndio itaenda kuchunguza ni nani ambao waliyafanya haya. Unapataje ule ujasiri wa kusema ngoja niondoke? Kwani wewe kuna mtu ambaye unamtuhumu moja kwa moja kwamba labda yeye alihusika?
Speculation ziko nyingi kwa sababu tuliambiwa kwamba kulikuwa na mapinduzi na vyombo vya ulinzi na usalama vilipongezwa kwamba vimefanya kazi nzuri. Kwa hiyo hiyo ni red flag kwamba ilieleweka mambo hayo yatafanyika. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo kibinadamu inanisuta. Damu za watu zilizomwagika sio kitu kidogo. Na Kaini alivyomuua ndugu yake, Mungu alisema damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Damu hazipotei bure. Na machafuko mengi katika nchi zingine yametokea pale ambapo sauti za watu hazisikilizwi, kwa sababu sauti za watu zisiposikilizwa zinajenga pressure, zikimount pressure ndio watu wanatoka barabarani. Sasa ni vizuri tukasimama tuseme tuyaepushe haya yasiendelee kuwepo. Kwa hiyo mimi kuendelea kukaa ndio kimenifanya niondoke, nirudi kusimamia demokrasia, haki, utu, usawa, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na kumfree Tundu Lissu.
Ni miezi 7.
Ah, okay.
Nitarejea kwako sasa. Ni miezi 7 sasa imepita tangu yalivyotokea hayo, hizo vurugu za Oktoba na mauaji mengine.
Sawa.
Kwa nini hukuchukua maamuzi mapema, umekuja kuchukua jana ama juzi? Kwa sababu ni miezi 7, muda mrefu kidogo.
Na nimesema hata kwenye tweet yangu kwamba nimetafakari kwa muda mrefu. Hili ni jambo la tafakuri la muda mrefu. Haya ninayoyafanya sio marahisi sana kufanya maamuzi. Mimi nilipokelewa na Chama cha Mapinduzi Ikulu, nilipewa heshima kubwa, nikazunguka nchi nzima, sio kitu kidogo.
Na tumeshuhudia hapa.
Kwa hiyo mjue kwamba nilikuwa napambana na nafsi. Mimi ni binadamu, unapambana na nafsi, unapambana na dunia itasemaje, watu watasemaje. Imenichukua muda mrefu kutafakari na hatimaye kufikia maamuzi. Sio kitu kidogo. Usizani kitu kidogo, kinahitaji guts, kinahitaji ujasiri, kinahitaji kufanya tafakuri kubwa. Nimekaa na familia, watoto wengine wananipinga, wengine wananiunga mkono, tukawa na kabineti yetu. Kwa hiyo hakikuwa kitu kidogo cha kusema unakurupuka siku moja unaamua, lakini kikubwa ni kwamba siwezi kuishi nikiwa nawafurahisha watu wengine wakati nafsi yangu inateseka.